Chaneli yangu Faiza's Kitchen. Leo nimepika kabichi ya mvuke na hivi ndivyo itakavyokuwa. Pishi hili ni rahisi sana. Mahitaji yetu ya leo ni kitunguu maji, kitunguu thomu na tangawizi iliyosagwa, pilipili boga, karoti zilizokatwa katwa na kabichi yenyewe. Ndani ya sufuria tia mafuta yako kidogo na utie vitunguu vyako ili upate kuvikaanga na moto wa kiasi. Takaanga vitunguu hivi na kabla havijabadilika rangi ya kahawia tutatia manjano. Endelea kuchanganya mchanganyiko wako na baada ya hapa tutatia kabichi letu kidogo kidogo, awamu kwa awamu. Changanya vizuri mchanganyiko wako wa kabichi na hakikisha unapika na moto mdogo mdogo ili kabichi lisipate kuungua. Na pia wakati unageuza au kuchanganya, uchanganye pole pole. Tia chumvi kabichi lako kulingana na kiwango cha kabichi ulichopika. Endelea kuchanganya vitu vyako vingine. Sasa tutatia kitunguu thomu na tangawizi, na hii itaipatia ladha nzuri sana kabichi lako na kuipatia na harufu nzuri. Kisha tutatia karoti, na kama unavyoona rangi ya kabichi yetu pia imebadilika, imekuwa nzuri sana na inapendeza. Kwa hivyo geuza polepole na moto wako pia usisahau uwe mdogo. Na tutatia kumalizia, tutatia pilipili boga, unaweza kutumia rangi yoyote. Mimi nimetumia hii nyekundu. Endelea kuchanganya na hapa kabichi letu liko tayari. Unapika kwa muda wa dakika 5 na au 7 hivi. Na ukipenda pia unaweza kutia viungo vya juu ama usipopenda, hii si lazima. Na kabichi letu liko tayari. Kama ni mara yako ya kwanza kutembelea chaneli yangu, tafadhali usisahau kunipatia like na kushirikisha na wengine, na pia hata kujiunga na ili upate kuona video zangu kila wakati ninapoweka. Asanteni sana kwa kutazama video hii na karibuni tena, tukutane katika video nyingine.